Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante. Ona warega kumuinira, kumuinira Mesia. Wona warega kumuinira, maiga nĩ makũmũinĩra. This is good. I like what these boys are doing. May God bless you. Simuseme amen. Eh? Semeni amen.
Amen.
Eh. Ona warega kumuunjia, kumuunjia Mesia. Ona warega kumuunjia, ngukwira maiga makamuine. Na hii maji ni kama imeanza kuingia chini hapa. This is what is called thorough cleaning. Thorough cleaning. Hata hiyo utapangusa Jose. Hata sijui tunaitumianga na nini siku hizi. Tulianza kuacha kuitumia.
Basi atauendeleza katika siku hizi. Mbali na kile ambacho nilikuwa naandika kitabu, mambo yamekuwa mazuri.
May God pay you. Wacha Mungu akawastue. Nasikia apostle. Oh, Mungu akawastue, akawastue. Akawastue kabisa. God will pay you for the work that you are doing. In fact, hivyo ndivyo Nehemia alifanya. Alifanya kazi alafu akamwambia sasa Mungu unikumbuke kwa hiyo kazi ambayo nimefanya. Na hii usimwagilie maji itafura. Hii ukimwagilia maji itafura. Hata ile ya sadaka. So God bless you. God do you good. Natumai tunapatana hapa saa 11 kwa ajili ya maombi. Wale ambao wangependa, tutakuta kanisa ambayo imesafishwa, imekuwa safi sasa. Sio kusema ya kwamba haioshangwi. Asante kwa wale ambao wamekuwa wakiosha, lakini this men wamedecide leo wafanye thorough cleaning. Saa 11 tukija kwa maombi, hata ukitaka kujigaragarisha huku chini kutakuwa sawa. We thank God, we thank God. Asante pia kwa Mama Skyla ambaye alikuwa anajitolea zaidi. Hatujasahau kazi yako na wale wengine, lakini leo ni ya vijana, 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 vijana. God bless you. God bless you. You this Saturday, thank you very much because you do it. Sasa sijui kama kesho bado mtaosha. Ni sawa tu. Sawa tu. God bless you.